Sisi kwa kushirikiana na serikali, shirika la UNFPA pamoja na chama cha wakunga Canada tumeandaa mafunzo ambayo ya huduma za dharura kwa mama ambao wako katika kujifungua ambayo yanaitwa MEST au kwa Kiingereza niseme Midwife Emergency Skills Training. Kwa hiyo tunawajengea uwezo wakunga katika kuweza kutoa huduma za dharura hasa katika mama anapokuwa kipindi cha kujifungua pamoja na mtoto mchanga. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga zaidi katika kuwajengea uwezo watu wa huduma ambao ni wakunga katika vituo vyetu vya mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala pamoja na Temeke, kupelekea zaidi wamama kupoteza maisha wakati wa kujifungua. Changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo ni kupata tatizo la kutoka damu nyingi baada ya kujifungua au tunaita postpartum hemorrhage. Kwa hiyo tunawajengea uwezo wakunga kuweza kuona namna gani anaweza kumsaidia mama ambaye anapoteza damu nyingi baada ya kujifungua. Lakini pia tunaangalia, je, wanawezaje kumsaidia mama ambaye amepoteza damu kipindi ambacho ni mjamzito kabla hajajifungua pia. Pia tunatoa mafunzo kwenye kuangalia namna gani wakati wa uzazi, wakati mwingine mtoto anavyoweza kutoka, unakuta hajakaa mkao ule wa kawaida ambao anapaswa mtoto akae kutoka. Mfano anakuwa ametanguliza, yani anataka kutoka lakini mabega yamenasa, tunaita shoulder dystocia. Kwa hiyo tunawaelekeza wakunga namna gani ya kufanya kuweza kumsaidia. Lakini pia kwa yule mama ambaye wakati wa kujifungua ameshindwa kujifungua kawaida, kwa hiyo kuna namna ya kumsaidia mama ambaye ameshindwa kujifungua mtoto kutoka kawaida, huwa tunatumia kifaa kinaitwa vacuum. Kwa kutumia vifaa hivyo pia tunawajengea wakunga uwezo wa kuweza kuona namna gani anaweza kutumia vacuum kwa ajili ya kumsaidia mama ambaye yuko wakati wa kujifungua, kwa yule ambaye alishindwa kujifungua kawaida au mtoto ameshindwa kutoka kawaida.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kufungua mafunzo ya huduma za dharura kwa wakunga wa mkoa wa Dar es Salaam. Mafunzo haya yanafanyika kwa muda wa siku 5 kwa kundi la kwanza, ambalo kundi la kwanza lina wakunga 30 na yataendelea kwa siku 10 zijazo, yani jumla ni kama siku 15, na kila siku 5 kuna kipindi cha siku 5 kunakuwa na wakunga 30. Kwa jumla tunategemea kuwafikia wakunga 90 ambao wanafanya kazi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya za mkoa wa Dar es Salaam. Changamoto ziko nyingi katika kuhudumia mama mjamzito pamoja na kichanga, na hasa pale ambapo dharura inakuwa inajitokeza. Tunajua kwamba tunafanya vizuri kwenye kuhudumia hawa wajawazito na watoto wachanga, lakini lazima kila wakati tuwape watu refresh, yani watu tuwakumbushe, yani unajua kutoa huduma za afya ni sayansi. Sayansi inakuwa inabadilika kila siku. Kwa hiyo pale ambapo panakuwa na maboresho, lazima na sisi wakunga wetu wasiachwe nyuma, waweze kujengewa uwezo na kukumbushwa nini ambacho kinapaswa kufanyika ili kuweza kupambana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wanapotoa huduma za afya. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna vituo zaidi ya 35 ambavyo vinaweza vikatoa vya serikali ambavyo vinaweza vikatoa huduma ya upasuaji. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana kiasi kwamba tunaona tuna hizi health center nyingi kwenye vituo vyetu, lakini bado tuna changamoto kubwa sana ya ushiriki wa wenza kwenye huduma za afya ya uzazi na mtoto. Wanaume wamekuwa wako mbali kuwasindikiza wake zao. Kwa hiyo hapa pia niombe nitoe wito wanaume waweze kuwasindikiza wake zao wanapoenda kupata huduma za afya ya uzazi. Mama anapokuwa mjamzito, lakini pia hata wakati mama anajifungua wamsindikize. Inamsaidia sana mama kupata ile ule moyo kwamba yuko na mwenzake pembeni, lakini pia sisi kitaalamu inatusaidia hata kupunguza yale masaa ya mama kukaa leba. Kwa hiyo muda unakuwa ni mfupi na mama anakuwa maumivu pia yanakuwa yanapungua kwa kiasi fulani.
Kwa upande wangu katika mafunzo haya natarajia sana kujifunza new update kupata kwa wakufunzi wangu watakaoenda kupata mafunzo kwa muda huu na kwenda kuelimisha hasa wale wenzangu ambao wanafanya nao katika department moja na kwa ujumla katika hospitali nzima.
Mimi matarajio yangu baada ya kupata mafunzo haya ni kwenda kuhudumia wamama wanaopata changamoto za uzazi kabla na baada ya kujifungua, ili pia niweze kwenda kuwaelimisha watoa huduma wenzangu ambao ni wakunga katika kituo changu cha kazi.